Tena tunaanzia hapo.
Sana. Tunaanzia hapo, alafu tutakuja huku kwenye harusi za watu za kimya kimya, maana wachezaji wanaoa, wasanii wanaoa, japo kuwa ni kimya kimya. Tuanzie hapo. Mama Zuchu amewaka sana kutokana na wewe kumzungumzia binti yake na amekuwakia ile, alikupigia simu au alikutumia voice note?
Mm. Mm. Ilikuwa ni voice note kupitia Instagram.
Okay.
Mimi naona kama mzazi ni sawa, na kuna vitu alikuwa anahoji. Seems like alikuwa ananihoji.
Okay.
Ehe, kwamba kama wamekuambia wanataka kumtoa pia kwenye lebo niambie. Kwa hiyo kama mama jambo la kuhoji ni jambo mtambuka, jambo la kueleweka tu, sio jambo baya. Na pia bado tunaendelea kuwaswa wazazi, tuendelee kuwatunza watoto, kuwalinda watoto. Wanasema mtoto kwa mama hakui. Nadhani ndivyo Malkia anavyofanya. Ndio.
Kuna baadhi ya watu wamekujaji wewe kutokana na ile mama kupiga simu na kukuambia hata kama wamesema wataki, waambie walete tu uwezo wa kulipa kiasi chochote, kutokana na ile kauli amesema, kwani huna cha kufanya, kila siku Zuchu Zuchu Zuchu, hebu mtoe binti mdomoni mwako, mwacheni afanye vitu vyake.
Mm. Mm.
Kama wanakutuma sema pia. Kutokana na hizi kauli ambazo mama amezitamka, pengine si kwa ubaya, lakini watu wamejudge kama Maimartha hampendi Zuchu, ndio maana mama akaamua kuingilia kati kwenye hizi.
Mm. Maswala ya kumpenda au kutokumpenda, maswala ya kwa nini kila siku Zuchu Zuchu. Jamani, mimi ni mtangazaji. Watangazaji sio wenda wazimu. Tunatoa habari zile ambazo zinatufikia. Kwa hiyo wakipunguza matendo, sisi hatutapata habari zao. Wakiacha matendo ya kushangaza, sisi hatutapata habari zao.
Tutakuwa kimya kabisa.
Tutakuwa kimya, na hiyo ndio kazi yangu mimi, na wasinifundishe.
Okay.
Ehe, kwa hiyo baada ya kazi sasa ndio tutakuja kwenye mambo mengine ya kupendana, kuelewana, kwa nini Maimartha hivi, kwa nini Maimartha vile. Na ukiangalia aina ya kazi yangu mimi, mimi natangaza. Lakini Malkia, yani Mama Zuchu, yeye amekuwa akiimba. Tena amekuwa akiimba mipasho. Alikuwa anatusuta mpaka kesho. Kazi yake yeye anatusuta, anatuchamba, mwanamke jeuri, muibie mumewe. Kila mtu na kazi yake, mbona hatujawahi kumsema? Mama vipi? Kwani tuibie waume zetu? Hatujawahi kumsema.
Ni kweli.
Iweje mimi nisemwe?
Ni kweli.
Kwamba mimi nina unyonge gani? Jamani, mimi sina unyonge huo. Yaani sina upole huo. Hapa weka vitendo, mimi naweka utangazaji.
Ongea.
In professional way tunaongea vizuri kabisa.
Tunaongea. Okay.
Mimi nadhani ifike mahali kila mtu afanye kazi yake.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye yule siogopi, sivunji sheria, simuonei mtu, ni nakaa humo.
Okay.
Na hiyo ndio misingi yangu. Najiheshimu, naheshimu wakubwa na wadogo.
Sawa sawa.
Na
Natamani pia tufahamu hichi kitu. Baada ya zile voice mama kuzituma kwako, ulipata nafasi ya kumpigia kuzungumza naye vitu ambavyo ni tofauti na vile ambavyo tumevisikia kwenye mitandao?
sikumpigia, nilimjibu kwa voice tu, na kupitia WhatsApp pia nikamtumia message. Nikamwambia Malkia, kama nimekukera naomba unisamehe, lakini kazi yangu mimi ni ngumu, na nadhani alinielewa.
Okay.
Kadhalika na pia Instagram pia nilimwambia Instagram, nikamwambia na WhatsApp.
Okay. Okay.
Kiukweli labda uwe na mawazo mgando ndio utahisi vitu vingine tofauti. Lakini mimi nafanya kazi jamani, niacheni jamani, nafanya kazi yangu.
Ni kweli, ni kweli. Wakuacha ufanye kazi yako. Katika kitu ambacho mimi nimekishangaa ni baada ya kumuona Zuchu akiwa kwenye summit ya Trace kama sikosei. Alipata nafasi ya kuhojiwa, akaulizwa kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao na pia jinsi mama yake alivyo react kwenye swala la watu kumzungumzia. Zuchu alisema yeye ni wa mwisho kabisa kupata taarifa zote, lakini pia kwenye hiki ambacho kimetokea anaamini kwamba nyinyi ni media ndogo ndogo ambazo mnatafuta ugali wenu kwa kupitia kumzungumzia. Pengine kwenye kauli ya Zuchu, pengine hakuzungumza kwa ubaya na pengine kazungumza kwa ubaya. Yule ni mwanao, Mdogo wako pia, nini ambacho unaweza kumwambia kutokana yeye ni star, na kwa mujibu wa kauli yake pia alisema mama usijali, umezaa binti star, umezaa mtoto star, kwa hiyo ni lazima nizungumzie.
Ni jambo jema, anajitambua tayari, ameanza kujielewa.
Okay.
Ina maana somo letu linamuingia.
Ni kweli.
Kwa hiyo hatutarajii tena kumuona akiandika zile barua ndefu pale
Za kumwacha
za kwamba asizungumziwe na kipindi cha Mashamsham, asizungumziwe na Juma Lokole.
asizungumziwe. Okay.
At least ameanza kujielewa. Kiukweli kabisa ni furaha kwangu.
Sawa sawa.
Kiukweli kabisa. Binti yule ni mzuri, ana sauti nzuri, ana juhudi, lakini zilikuwako dosari ndogo ndogo na ndizo ambazo mpaka leo hii watu wamemweka midomoni, kitu ambacho sio picha nzuri.
Ni kweli.
Na mtu kama mimi nipo, wamama wengine wapo, jamani, ni vyema na busara tu kumrekebisha, na nafurahi naona anajielewa, jambo jema.
Kabisa kabisa. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Alipata kukupigia simu Zuchu?
Hapana, hapana,
Hajawahi. Juu kwa vitu vyote vinavyozungumzwa juu yake.
hapana. Ila mara kadhaa tumekuwa kipindi naonana mara nyingi mara nyingi na mama yake, na yeye alikuweko. Kwa hiyo hapana, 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 na hatuna mazoea hayo.
Hajawahi kureact kwenye chochote.
Kuna mahali mimi namheshimu mama yake kama anti yangu, kama mkwe.
Okay.
Kwa hiyo kuna mahali huwa tunafika, ndio tunaishia.
Kama ndugu sasa. Okay.
Kuna mahali tunaishia.
Hauendi mpaka mwisho, yani haumalizi. Hapo nimeelewa.
Kuna mahali tunaishia. Nakumbuka zamani kidogo tu hata mama yake Malkia alikuwa ananiambia, mimi na binti yangu anaimba, msaidie hivi na hivi. Ni binti mzuri Zuchu, ni binti mzuri, binti mwema tu.
Sana.
Sema nafurahi kuona kidogo amerekebishika, na pia inapendeza wale ambao tumewaomba wamlee kama mtoto, nao pia wanafanya kazi yao. Mmoja wapo akiwa Mama Nasibu, Mama Dangote, inasemekana kabla ya kwenda Zanzibar alimpiga vibao kadhaa Zuchu. Nadhani kuna vitu alikuwa anamuelewesha kama mama. Naam, Zuchu akakimbilia jikoni.
Hilo jipya.
Lakini ukikumbuka wasifu wa Mama Dangote ni mama ambaye hapendi masahara.
Alafu si mama mpigaji.
Hasa kwenye lakini hapendi masahara hasa kwenye maendeleo ya taasisi na hata ya kijana wake pia.
Si mama mpigaji.
Ukikumbuka pia hata Hamisa aliwahi kupigwa vibao mpaka akachukua wigi akawa anatembea nao Mama Dangote kwenye gari.
Kuchapwa makofi, ndio.
Kwa hiyo ni vitendo vya kujihadhari na kuhakikisha jamani, tunapohimizana kubadilika, tubadilike kweli, na naamini kuna kitu hata mabinti wetu wengine wanajifunza.
Sasa.
Wamama wanazaa watoto wao kwa shida sana. Ukisikiliza kama historia ya Mama Nasibu, anakuambia ameuza dhahabu zake ili kuhakikisha Nasibu anasimama kwenye muziki.
Kwa ajili ya Nasibu.
Kwa hiyo tuache masahara, tutulie vizuri, tuwe binti wazuri kama ambavyo tumelelewa na mama zetu ambao wana nidhamu nzuri.
Natamani